Habari za leo mtazamaji wa ITV popote ulipo, karibu sana katika Jungu Kuu. Kama kawaida, muda wetu ni huu, muda wetu, siku yetu ni hii hapa ya leo. Tunakutana hapa, tunazungumza mambo mengi, mambo mazuri, mambo yanayotuhusu sisi pamoja na wewe unayetufuatilia. Pia tunaamini uko vizuri kabisa, uko salama na familia, lakini pia inawezekana mambo yasiwe kama tulivyopanga, inawezekana mambo yakawa tofauti kidogo. Tunakwambia pole sana na tunaomba kampani yako tuwe hapa tuzungumze, kwa sababu tunalolizungumza leo pia inawezekana likawa linakuhusu wewe unayetufuatilia moja kwa moja hapa ulipo, na kama yuko mbali mtu mwambie asogee karibu asikilize maneno haya. Leo tunazungumza na wanawake, leo tunazungumza na wakina mama. Wamefanya nini? Kaa hapo ulipo na kukaribisha. Mimi naitwa Hati ya Omar, Mama Senyorita, mtoto wa fundi cherehani. Mimi mwenyewe pia fundi machinga. Niko na Bwana Haji Kibwana, bonge la bwana, kijana mdogo mdogo. Na wewe unayetufuatilia hapo, tunakukaribisha sana, tunaomba kampani yako. Leo tunachokizungumza, tunalizungumza neno hasa, lakini kama tulivyosema neno hili haswa zaidi linawahusu wanawake.
Mm.
Kuna wanawake wana mambo.
Ndio
Sijui wakati mwingine unajua binadamu tunaweza kuwa tunakosea bila ya kujua tunakosea, eh? Na ndio maana tunasema hapa tuongee kwa ubaya, tunakumbushana.
kabisa
Lakini wakati mwingine inawezekana ikawa roho mbaya imekuzidi, imekupitiliza mpaka inakurudia sasa.
kabisa,
Ndio hili tunalizungumza leo. Hili tunalizungumza leo inakuwa sio roho mbaya. Lakini roho mbaya ile inakuwa inakurudia sasa, inakuharibu wewe mwenyewe. Au inawezekana yakawa mapenzi kupita kiasi. Wewe unadhani ni mapenzi kupita kiasi, lakini kumbe yale mapenzi yanaharibu, yanaleta uharibifu kwenye familia yako. Tunachokizungumza leo Babu Haji, tunazungumza baadhi ya wanawake.
ndio
Kuna baadhi ya wanawake leo kwenye nyumba zao pale wana wadada wa kazi, wana watoto wa kazi, wasichana. Lakini pamoja na wasichana wa kazi walionao pia wana watoto wao. Inawezekana rika zikawa zinaendana umri, lakini pia inawezekana kama wamepishana basi kidogo tu wako pale wanaishi nao.
sawa sawa.
Lakini huyu mama anachofanya kwa mapenzi ya mtoto wake, lakini kwa chuki ya dada wa kazi.
Mm. Ndio, ndio.
Maana hapa ndio maana tumesema inawezekana ikawa mapenzi yanakuharibia nyumba, au inawezekana ikawa chuki na roho mbaya inakuharibia nyumba.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Kuna pande mbili tatu, lakini tuanze na hii.
Mm.
Leo huyu mama anachofanya, yeye mtoto wake hafanyi kazi yoyote ndani ya nyumba. Kila kitu dada, kila kitu dada, kila kitu msichana. Mtoto wake hamgusi. 11 alfajiri atamwamsha dada wa kazi, fagia. Mchana dada wa kazi, pika. Jioni dada wa kazi, pika. Kachote maji na kadhalika. Mikazi dada anaifanya. Dada anazifanya, inawezekana wakati mwingine anajisikia vibaya, lakini anafanya hana namna kwa sababu ndio yuko kazini. Lakini kumbe anasahau mama huyu hamkomoi dada wa kazi, isipokuwa anamharibu mtoto wake. Hili ndio la leo tunalizungumza. Tunaanzia hapa kwa dada wa kazi na huyu mtoto, lakini tutageuka na kwa wengine.
Na mtoto.
Tuanze na huyu.
Asante, asante sana Hati ya binti Umar, na wewe mtazamaji wetu wa Jungu Kuu Jumamosi ya leo, kama alivyosema mwenzangu Bi Hati hapo, leo tunasema na nyinyi kina mama, baadhi yenu, si nyote, si wote, baadhi ambao aidha mapenzi yenu kwa watoto wenu au chuki yenu kwa wale wafanyakazi wenu, mnaona kwamba huyu mfanyakazi nimemleta ndo lazima adeki, lazima afagie, lazima apike, lazima afue, mtoto wangu wewe lala tu koroma. Ndio tunapata hasara kwa baadhi ya watoto, wanakuwa hawajui kupika, hawezi kufagia, hawezi kuosha chombo, hawezi kufua nguo zake, sababu wewe mama. Tunasema na wewe mama ambaye unaona malezi yako ni mapenzi kwa mwanao ya kutokumfanyisha kazi ya aina yoyote, kwa sababu unampenda mwanao unaona hana haja ya kufagia, kwa sababu unampenda mwanao unaona haja ya kuosha vyombo, sababu unampenda mwanao unaona hana haja ya kumwamsha alfajiri afanye shughuli yoyote, sababu unampenda mwanao huna haja ya kumtuma sokoni kwenda kununua bidhaa. Sasa wewe unaona hayo ndiyo mapenzi, kumbe unaharibu huyo mtoto, unamuharibu huyo mtoto.
Kweli.
Tambua huyo mtoto baadaye hautokuwa naye wewe, atakuwa na kwake, hata kama hajaolewa, lakini ataenda kwake, atapata kazi, atafuta chumba chake. Baadaye hutoishi naye, hata akibaki hapo nyumbani wewe utaondoka, atabaki yeye, watatembea ndugu na jamaa. Mtoto huyo ataonekana mtoto aliokuwa mvivu, mtoto huyo ataonekana mtoto asiyeweza jiko, mtoto huyo ataonekana mtoto asiyeweza kufua. So lazima aolewe akamfulie mume, zake mwenyewe zitamshinda, kwa sababu leo anazifua mfanyakazi.
Kweli.
Lakini kuna wengine mnayafanya haya kwa sababu ya chuki. Natoa mshahara wangu mie, namlipa mie, katoka kwao kaja kufuata kazi hapa, kazi hizi afanye mwenzangu, hela yake yangu nampa kazi gani mwanangu aoshe vyombo?
Alafu kazi afanye mwanangu.
Hela yangu nampa kazi gani mwanangu akae jikoni? Yangu ya kazi gani mwanangu aende sokoni?
Unaona chuki yako, unaona yule mfanyakazi kama moja, kwa sababu anafanya kazi basi umseleze na mizigo yote, mwanao mshirikishi, anayeharibika mwanao. Mpo baadhi yenu watoto wenu hawajui kusonga ugali, lakini mtoto wa kazi amekuja amemfundisha kusukuma maandazi, sasa anapika.
Du, umempa ujuzi.
Mwenyewe uliona unamfanyia kwa chuki kanda hiyo ngano, kumbe umempa ujuzi. Mwanao kakaa kitako, ile andazi ulomfundisha yule mfanyakazi, mwanao kulipika hajui, lakini ulimpa kwa chuki. Kama ungempa kwa wema, ungeanza kumfundisha mtoto wako uliyemzaa, mwanangu njoo kanda maandazi, mwanangu njoo kanda chapati, mwanangu njoo kaa jikoni pika hiki. Lakini umweki kwa sababu una chuki na mfanyakazi, mikazi yote ifanye mfanyakazi. Kwa taarifa yako, mfanyakazi anaondoka kwako anajua kila kitu, mwepesi wa kufanya kila jambo.
Kama ulivyosema hapo, inawezekana wewe siku utakuwa haupo. Tuseme umeng'oka. Umeng'oka na mlikuwa kwenye nyumba labda mmepanga, watu, msichana wa kazi anaenda anakoenda, mtoto wako naye anataabika anakotaabikia, ndugu hawajamtaka, anaenda kuanza maisha yake. Msichana wa kazi ana ujuzi wa maandazi, atakaa barazani, atayakanda maandazi na anakushukuru wewe.
Atauza.
Maana ndio ulomfundisha, japokuwa ulimfundisha kwa hea hea, japokuwa hukumfundisha kwa mapenzi, lakini ndio kashajua.
Kashajua.
Anakaa kitako anauza maandazi, mwanao hawezi. Na hawezi kwa sababu zipi? Kwa sababu haujamfundisha. Maanake sio kama hawa wasichana tunaofanya hivi tunawakomoa. Hatuwakomoi, lakini pia unamtengeneza mama bora kwa msichana wa kazi wa baadaye. Ukute ndio nina kitoto kidogo namdidimiza msichana wa kazi, beba, lea, ogesha, futa, fua nguo, kumbe ndio unamfundisha malezi.
Akipata wake huyu wala hapati tabu.
Mambo mepesi tu.
Akipata wake huyo mtoto wa kazi wala hapati tabu. Malezi umeanza kumfundisha weye. Lakini huyo mwanao akija kuwa mkubwa, akipata mtoto atapata tabu kwa sababu malezi hayajui. Sisi tulipokuwa tumeambiwa beba mdogo wako, tupate tabu kubeba watoto wetu. Mke wangu nikirudi sasa hivi hana shida, ana mtoto mdogo, usiku unamsaidia kulea, kwa sababu nilianza kumlea mdogo wangu.
Ndio.
Na huyo mtoto wa kike pia akianza kumlea mdogo wake, akipata wake apate shida. Wewe leo unamtia mbeleko mfanya kazi hapa na Kariakoo, unaona unamtesa. Kesho kutwa mwanao anapata mtoto, kwenda naye kliniki tu, siwezi mie, siwezi mie,
Au ndo hawa tunaowaona yuko kwake sasa, nguo za kufua anamtafuta mama gani sijui anayepita kufua anamfulia.
nifulie.
Kupika hea hea, akipika matipwi la vinginevyo ananunua. Watoto kulea wanamshinda. Ndani vumbi, matandabui yametanda, hata kutoa kung'oa hawezi. Au ndo hawa tunaowaona sasa hivi.
Ndo hawa malezi. Malezi. Baadhi ya watoto wa kike wamekosa kujua kila kitu, wamekosa kustaarabika kwa sababu ya malezi. Upendo wetu sisi tukauona tuupeleke mambo yote kwa wafanyakazi wetu wa ndani, tukaona watoto wetu tunawapenda, hatima yake ndio hii. Baadhi yenu watoto wenu wanaenda shule, wanarudi likizo, akirudi likizo mtoto analala tu, hagusi chochote kwa sababu ndani kuna mfanyakazi.
Hagusi chombo, hagusi nguo.
Nguo zake yeye anafuliwa na mfanyakazi. Matokeo yake mtoto wako huyo pesa unaompa hata kule shule boarding anampa mwenzie pesa amfulie, wewe huyajui. Nyumbani hafui, shuleni atafua.
Ataweza wapi?
Hata unaenda kufua. Basi na mimi 1000 yangu nifulie uniform vyangu hivi.
Na kwa sio 1000 yale maandazi na soda na mikate wanayopewa ile ile maandazi mawili nitakupa andazi moja.
Mwenzia lete nikufulie. Anafua kwa mandazi yake anakula. Anafua kwa shilingi 1000 yake anatumia. Yeye anakaa pale hana alijualo, lakini sababu wewe mzazi akirudi hakikisha huyu shule anafua, we nguo zako unamwekea dada za nini? Haya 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 haya. Na wewe mtoto wa kike vile vile afua nguo zako hapa.
Halafu mbona zamani kulikuwa hadi kuna zamu? Yaani nyumba ina dada wa kazi lakini kuna zamu ya kuosha vyombo. Mchana ataosha dada kwa sababu nyinyi mnakuwa shule, lakini jioni mkirudi mmekula mtaviosha nyinyi vyombo.
Sawa sawa.
Dada atafua nguo zenu, labda kuwe kuna mtoto mdogo mdogo. Lakini wewe mwenyewe kama ni binti binti msichana nguo zako utafua mwenyewe. Kwani wanakwama wapi?
Sawa sawa. Wanakwama kwa mahaba na wanakwama kwa sababu binadamu leo ukikifikiria ulichotoa hutokuwa na moyo wa huruma.
Mahaba.
Wewe unafikiria ile pesa unayompa huyo mtoto wa kazi. Ndio maana wengine mnafikiria mpaka vile mnavyowapa, nimempa gauni na mkaenda kwenye mshahara. Msikae na roho za namna hiyo. Ukifikiria unachotoa roho ya huruma una, na iko unachotoa unaona unamshurutisha huyo, unamdhuru nacho mtoto wako.
Kabisa.
Muone kama ndugu yako mfanyakazi, kama jamaa yako.
Tena ukimwona hivyo, kila alichotangulia kujua yeye utamtumia amfundishe mwanao. Ushafahamu kupika Mwajuma mfano fulani mfano, basi mwambie kaa na ndugu yako jikoni usonge naye ugali. Hata kaa naye atamfundisha kusonga ugali. Karudi likizo hiyo bwana, hebu leo kaa naye msukume wote chapati naye ajue. Hata kaa naye atamfundisha chapati kwa sababu ushamfundisha. Lakini wewe roho mbaya yako ya mwanao unakaa naye kuangalia TV, mwanao unalala naye mpaka saa 4, mkiamka kute chai tena unamwambia kabisa mwanangu kapumzika shule, anamkaga alfajiri, akiamka anataka kute chai, amka alfajiri. Anaamka mtoto wa watu anaandaa, mtoto wa bosi akute chai. Kwa roho mbaya yako mwanao leo atakuchemsha maji ya moto ya chai ajui. Anachukua sufuria anaanza kutia majani ya chai kwanza. Anaweka we, alafu ndo anaweka maji. Mimi sijaona hata mimi sichemshi chai namna hiyo.
Basi hilo ndio tumelizungumza leo. Tumekuambia wewe mama unayemtengeneza mama bora wa baadaye, yule dada wa kazi, sio kitu kibaya, ni kitu kizuri. Lakini pia ajabu tunayoiona hapa ni kwamba unamtengeneza yule dada halafu unamharibu wa kwako. Ndio maana tulisema kwa kujua au kutokujua. Inawezekana ulikuwa unafanya haya bila ya kujua, ukidhani ndio una mapenzi na mahaba na mtoto wako, lakini kumbe ndo anaharibika hivyo, kwa sababu kila kitu kinataka mazoea. Kama hajazoea kupika ndo apiki huyu, kama hajazoea kufua ndo afui huyu.
Kabisa. Sana.
Leo upo wewe, kesho haupo. Lakini leo uko naye, kesho hautakuwa naye. Kweli mtoto yuko form 4, form 5, sijui kupika hajui, kufua hajui, basi asijue kupika jungu la watu 30, watu 20, hata cha watu watatu, cha watu wawili, wa kwake mwenyewe mwambie songa ugali wako ule, hawezi.
Kabisa. Unamshinda
Lakini dada wa kazi wamekuja wageni wako 10, 15, watausonga ugali na utaiva na watu watakula. Maana unamtengeneza mwanamke mmoja shupavu sana wa baadaye, halafu mbaya zaidi unaharibu wa kwako. Kama ulikuwa haunafanya kwa kuto kujua, leo tumekukumbusha, rekebisha. Sawa, tunajua huyu analipwa na hapo yupo kazini, lakini na wakwako pia anapaswa afahamu. Yuko boarding, harudi nyumbani, anarudi kipindi anachorudi kile cha likizo, afanye kazi na dada. Inaweza siwe sawa sawa pasu kwa pasu, lakini azifanye na azijue. Tunapumzika kidogo, tunarudi. Tuko nawe, tunazungumza kiroho safi kabisa, ukweli tunaambiana hapa na undugu wetu unabaki pale pale.
na udugu wetu unabaki pale pale.